Kunikaribisha. Nimefurahi kurudi Dar es Salaam tena. Nitakuwa na kliniki ya siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi nitakuwa wanawake na Jumapili itakuwa wanaume. Nimerudi Dar es Salaam kwa sababu nimezaliwa Dar es Salaam, nimecheza mpira Dar es Salaam na nimekuwa Dar es Salaam, nimechukua kipaji yangu kutoka Dar es Salaam. Nimerudi kwa sababu ni mtu mmoja tu, nataka nirudishe kwa ajili ya watu wangu na nione vipaji na wachezaji na scene ya mpira hapa Tanzania.
Where come from?
Dubai.
Come from Dubai.
Yes.
Umecheza mpira Dar es Salaam.
Ndio.
What about women football in Tanzania? How?
Women's football in Tanzania nimechezea long time ago. Sasa hivi ninayo team ya wanawake Dubai, PPX Women, na tunachezea kwenye 11 aside UAEFA Women's League. So women's football ina grow. Nataka kuangalia mpira ya wanawake hapa Dar es Salaam na kuangalia opportunities kwa ajili ya wanawake nje ya nchi.
Kwa nini Dar es Salaam na sio mikoa mingine ya Tanzania?
Mikoa mingine nafikiria inshallah Dodoma ikiwa vizuri, lakini ningependa kwenda Morogoro kwa sababu connections na academies niliyosikia Morogoro, wachezaji wengi talented players wanatoka kutoka Morogoro, so ningependa kuenda kwenye mikoa mengi na kuangalia wachezaji na kuwapa opportunity na training method yangu.
Ni kipi ambacho watafaidika wachezaji watakaokuja kwenye hii clinic?
It's been 10 years niko kwenye athletes, polishing the skills and kwenye sports field. So mimi ambaye ninayo four methods of training, mtaangalia what I have to deliver. So
Mchezaji gani ambaye unampenda na anakuvutia anavyocheza?
mchezaji tangu nilikuwa mdogo mpaka sasa hivi itakuwa David Beckham. For me ni crosses zake, free kick zake na goals ambayo mpaka sasa hivi naweza kukumbuka 1996 alipiga goal kutoka half line. So yeah, David Beckham.
Kwa Tanzania? You like player?
Kwa Tanzania ndio sijui wachezaji wengi nayo, but yeah, kwa wanawake maybe Feti Densa.
Why Fit Dance?
Because I know her more, she's active on social and I post about football, so it connects. For me in Tanzania naangaliaga Simba, Yanga, but other teams ambayo sasa nitaangalia kesho Mbagala Queens, Jakaya Kikwete, ndio nataka, ndio maana nimekuja kuangalia hizi teams zingine na wanawake wengine ambayo ninaweza kuangalia na kuwafundisha, na football brings people together, so yeah.
Kuna vigezo vyovyote pengine vinatumika kwa wanaokuja kwenye clinic?
So vigezo meaning?
Vigezo means any
Kwa maana ya kuna vigezo mmeweka kwamba huyu anatakiwa kuwepo, huyu hatakiwi kuwepo.
conditions.
Ah, condition. No, sijaweka condition. Mpira ni kwa ajili ya wote. Of course inakuja na discipline na performance. So nime pata few kids from different academies and clubs. Na itakuwa vizuri even for them to come along from different teams, train together, play together and know what they're looking for.
Mipango ya kliniki ikoje?
Mipango ya clinic, kila kitu iko tayari na ndio kesho itakuwa kwa ajili ya wanawake kutoka saa 10 na mpaka saa 12 jioni.
Sehemu gani? Kesho.
Train to Gain, Upanga DSM.
Upanga DSM.
Yes.
Unazungumzaje soka la wanawake? Ligi kuu ya wanawake. What about la Women Premier League?
Ligi here?
Yeah, in Tanzania.
Sifuatilii Premier League hapa because mi niko busy na league ambayo mi wanawake wako wanacheza in Dubai. So yeah, but soon nataka hapa leagues ziwe zaidi.
Dubai yupo Mtanzania, coach Mati Diola Mseti.
Ndio. Yes. Ndio.
Unamzungumziaje?
Namzungumzia vizuri sana, namjua, alikuwa mchezaji, nilicheza naye mpira na Dubai pia amekuja na coach pia pale few academies, na nimefurahi kwamba yeye pia akapata opportunity kama Sofia Mseti. Nataka awe next, next, next. Wanawake pia wanayo coaches ambayo wapo hapa, Esther Chabruma, Mido wengi najua, Fatuma goalkeeper, coach, wanazo opportunities nje pia.
Ongea na wachezaji ambao wanatakiwa kuja kwenye clinic, zungumza nao.
Looking forward for you tomorrow.
Okay, thank you.
Thank you. Thank you so much.
Nice.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.